Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Said kuhusiana na ishu ambayo inaendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na swala la Yanga kumpa mkataba mpya mchezaji anayofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. Sote tunafahamu Aziz Ki ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Yanga katika miaka miwili ambayo imepita hapo nyuma, ambapo mchezaji huyu alijiunga na Yanga katika msimu wa mwaka 2022 2023, na wakati anajiunga na Yanga alisaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa mchezaji huyu tunaona ifikapo tarehe 3 ya mwezi wa sita, basi mkataba wa Aziz Ki na klabu ya soka ya Yanga unakwenda kumalizika. Sasa kilichopo, kuna taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu amewapa Yanga kipaumbele kikubwa cha kusaini mkataba mpya, lakini shughuli ipo katika fedha ambayo ameweza kuiomba, ambayo Yanga wampatia, ambazo ni dola za Kimarekani 500,000 sawa sawa na bilioni 1.3 kwa fedha za Kitanzania. Kwa hiyo hili limekuwa ni swala gumu sana kwa Yanga Sports Club kuhusiana na swala la kumwongezea mkataba Stephane Aziz Ki. Sasa kupitia Jemedari Said ameweza kuibua mazito ama makubwa kuhusiana na sakata hili la mchezaji Aziz Ki. Jemedari Said amemposti mchezaji Stephane Aziz Ki kisha akaandika maneno yanayosema hivi: Yanga na mtego wa panya kwa usajili wa Aziz Ki, anataka hela ya gorofa la Mwijaku. Habari za uhakika ni kwamba Aziz Ki anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu ambao unaisha rasmi tarehe 3 Juni baada ya fainali ya CRDB Benki Confederation Cup pale Zanzibari. Ukweli kutoka Yanga kupitia meneja wa habari ni kwamba Master Key hajaongeza mkataba mpaka sasa na kuna ushindani wa vilabu vya nje ya nchi kumtaka Azizi. Uhakika pale Aziz Ki anaposema hajasaini ila anawapa Yanga nafasi ya mwanzo, wakichemka ndiyo ataondoka. Kinachowashinda Yanga sio kingine ila ni mahitaji ya Aziz Ki kwenye mkataba mpya tu. Habari za uhakika ni kwamba Mwamba amewaambia Yanga anataka dola za Marekani 500,000 kwa miaka miwili na mshahara wa dola 20,000 kwa mwezi. Anasema wakati wa kusaini anapaswa kupewa nusu ya hela, yani dola 250,000. Dola 500,000 ni sawasawa na bilioni 1.3 kwa fedha za Kitanzania, thamani ya gorofa la Mwijaku kwa miaka miwili, ambapo dola 250,000 miaka miwili, kwa maana kama mwaka mmoja atachukua dola 250,000 ni sawasawa na shilingi milioni 675 kwa fedha za Kitanzania, ambapo mshahara wa dola 20,000 yani sawasawa na milioni 54 kwa mwezi. Ugumu ni pale viongozi wanapofikiria kama watampa huo mzigo. Je, itakuwaje pale Pacome Zouzoua, Max Nzengeli yao yao watakapoongeza mikataba yao msimu ujao? Wanajikuta wanaweza kuingia mtego wa panya kunasa waliomo na wasiokuwemo. Jemedari Said akaendelea kusema hivi: ndiyo maana unasikia wanasema wanachama wachangie. Wanajua ukweli kwamba wanachama hawawezi kuchangia kiasi hicho, ila wanaandaliwa kisaikolojia, akiondoka kusiwe na kelele. Kinachoshangaza zaidi ni pale tunapoambiwa Yanga wanaendelea kusikiliza ofa za mchezaji ambaye kimsingi yuko wiki mbili za mwisho za mkataba wake. Alishaingia miezi 6 ya mwisho ya mkataba ambapo ana ruhusa ya kuongea na klabu nyingine, na huku Yanga ikipewa taarifa tu wala sio kuombwa idhini, ni kutaarifiwa. Mbappe kuongea na Madrid leo haombi ruhusa PSG wala PSG. Hawawezi kusema wasikiza ofa za Mbappe. Yanga wakishindwa, Aziz Ki anaondoka kama free agent tu. Yani hapa Jemedari Said anaendelea kusisitiza kwamba kilichokuwepo kati ya Yanga na Aziz Ki ni kwamba mkataba wake unamalizika na si kwamba Yanga wanasikiliza ofa za Aziz Ki. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga waweke wazi kwamba mchezaji kama anaondoka ataondoka free na si kwa Yanga kunufaika kwa fedha yoyote ile. E bwana, kwa hiki ambacho amekisema Jemedari Said Je, ni mtego kwa Yanga kweli? Wataingia katika mtego kuelekea katika kuongeza kandarasi wachezaji wengine, nao pia mahitaji yao yatakuwa ni makubwa. Hebu comment katika comment kwa hiki ambacho Aziz Ki amekifanya, nini maoni, nini mtazamo katika eneo la comment section hapo.